Karibu sana msikilizaji katika video ya siku ya leo ambapo tunaenda kuangalia siri ya sabuni ya mche. Siri ya sabuni ya mche ya kuogea, kufulia, multipurpose, unaweza kuoshea vyombo pia. Msikilizaji, yamkini ulikuwa unafahamu au ulikuwa hujui, lakini leo naenda kukupa siri ya sabuni hii ya mche. Sabuni hii ya mche, cha kwanza kabisa, usiri namba 1. Sabuni hii ya mche inatengenezwa kutokana na mafuta aina ya mawese. Yanaweza yakachanganywa na mise au yanaweza yakatumika mawese yenyewe kama yenyewe. Mafuta ya mawese huwa ni mekundu. Mafuta hayo ukitaka kuyatumia kwa ajili ya kutengeneza sabuni hii ya mche, lazima yale mafuta uyabadili rangi kutoka kwenye ile rangi nyekundu au karoti kuja kwenye rangi nyeupe. Lakini pia mafuta haya kuna njia kubwa pia mbili za kuyabadilisha rangi. Njia ya kwanza, unaweza ukatumia hydrogen peroxide kwa ajili ya kuyabadili rangi, lakini njia ya pili ya asili, unaweza ukayachemsha. Akichemka sana, utadumbukiza karatasi. Ikiwa karatasi itatoka nyeupe, yatakuwa tayari yamesafishika. Lakini kama karatasi ile ikatoka bado ina chembe chembe za rangi ya njano au ya orange, utambua kwamba yale mafuta bado hayajawa meupe. Kwa hiyo msikilizaji, hiyo ni siri namba 1 ya sabuni ya mche. Lakini pia mtu mwingine, wazalishaji wako wengi au tuko wengi wazalishaji. Mzalishaji mwingine anaweza akachukua mafuta ya mawese peke yake akazalisha sabuni ya mche, hasa kwa wale ambao wanatumia mfumo wa viwanda, yani hot process, anaweza akatumia mawese peke yake. Lakini pia hawa wa viwanda wengine wanaweza kutumia mafuta ya mawese wakachanganya na mafuta ya mbosa. Na msikilizaji, ambacho kifahamu zaidi ni kwamba mafuta haya ya mawese, mise au mbosa yanazaliwa na mti mmoja ambao unafahamika kwa jina la mchikichi. Na mti huu unapatikana katika mikoa ifuatavyo. Mkoa wa kwanza ambao unaongoza katika uzalishaji wa miti hii ambayo inatoa zao la mawese na mise, kuna mkoa wa Kigoma ni wa kwanza, wa pili Mbeya kule Kyela, wa tatu Morogoro kule Ifakara. Kwa hiyo karibu sana kujifunza zaidi. Hiyo ni siri msikilizaji, nikasema nikudukulie hiyo siri ili na wewe ukae ukijua. Ukiwa utahitaji kuingia katika madarasa yangu ya WhatsApp, namba zangu hizo hapo, Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Subscribe kama unapenda ujasiriamali, lakini pia nimekuandikia hicho kitabu cha ujasiriamali na ajira, kitabu ambacho kinakupa maelekezo ya hatua kwa hatua namna ya kuzalisha sabuni hizi za mche, sabuni za magadi, sabuni tiba aina 18, mafuta ya mgando na bidhaa zingine nyingi. Karibu sana katika madarasa yetu uweze kujifunza.